Wa habari kuelekea CHAN, mkutano ambao leo mtamsikiliza Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Mkangaligwa Mengo Kabudi. Mmeyapata hayo? Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Mkangaligwa Mengo Kabudi ndio waziri wetu wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa leo atakuwa anazungumza nanyi na ni kuelekea mashindano makubwa kabisa barani Afrika ya CHAN kwa wachezaji wa ligi za ndani ambayo yatafanyika kwa nchi za Tanzania, Kenya na Uganda, na sisi Tanzania tukiwa tumepata heshima ya kuwa wenyeji wa mechi ya ufunguzi. Sasa mimi sitakuwa na mengi leo, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri aje azungumze nanyi, msikilize amekuja kuambia nini, na baada ya hapo mwambie Watanzania kwa kifupi, Tanzania ipo katika mudi ya CHAN, tupo katika CHAN tayari, na nawashukuru sana kwamba mko nasi na tunaenda pamoja. Mheshimiwa Waziri, karibu sana uzungumze na waandishi wa habari.
Asante sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najua waandishi wa habari nyinyi huwa hamasa. Sasa nataka na kidogo muwe na hamasa, ingawa najua hamfanyi makusudi, ni kwa lengo zuri kwamba muweze kumakinikia habari inayotolewa. Kwa hiyo nianze kwanza kwa kutambua uwepo wa ndugu Gerson Msigwa, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu Emmanuel Tamba ambaye ni kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini pia nitambue uwepo wa Bi Neema Msita, katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa, yani BMT, maofisa kutoka wizarani na BMT, wadau wa michezo na waandishi wa habari wenzangu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zangu wanahabari wenzangu, na leo nina wanahabari wa michezo na awali ya yote kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai, lakini kutujalia afya ya kufika mahali hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja mkubwa kuliko viwanja vyote katika Afrika ya Mashariki. Kwenu ni waarifu. Lakini pili niwakaribishe nyote katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa ambao kama mnavyoona umefanyiwa ukarabati mkubwa na sasa unapendeza, na kazi ya kufanya usafi inaendelea tayari kwa jambo kubwa ambalo litaanza hapa tarehe 2 Agosti mwaka huu. Kwa hiyo ni ushahidi tosha kabisa kwamba sasa Tanzania tupo katika hatua za mwisho za maandalizi ya mashindano ya CHAN 2024. Yanaitwa CHAN 2024 ingawa yanachezwa 2025 kwa sababu ndio huwa yanatamkwa kwa mtindo huo. Na mashindano haya yanaandaliwa kwa ushirikiano wa nchi za Kenya, Uganda na Tanzania, na yamepewa jina la Pamoja CHAN 2024. Pamoja CHAN 2024, yani ni pamoja na Kenya, ni pamoja na Uganda na ni pamoja na Tanzania. Na kama nilivyoeleza, mashindano haya yanatarajiwa kuanza tarehe 2 ya mwezi ujao, yani Agosti, na yataendelea mpaka tarehe 28 Agosti ambapo ndio itakuwa fainali. Na kwa upande wa Tanzania, kama mnavyofahamu, Tanzania yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumepewa vituo viwili. Mashindano haya yana vituo vinne, Kenya kituo kimoja, Uganda kituo kimoja, lakini Tanzania tumepewa vituo viwili na vituo hivyo ni Dar es Salaam na Zanzibar. Tanzania itakuwa na makundi mawili kama nilivyosema. Kundi B ambalo lina timu za Tanzania, Burkina Faso, Mauritania, Jamhuri ya Afrika ya Kati na Madagascar. Timu hizo zitatumia uwanja huu wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Na kundi D, yani Nigeria, Senegal, Sudani na Jamhuri ya Kongo. Maana hapa kuna Kongo mbili. Kuna Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo makao makuu yake ni Kinshasa, na kuna Jamhuri ya Kongo ambayo makao yake makuu ni Brazzaville. Wao watacheza katika uwanja wa Amani Zanzibar.
Aidha, Tanzania tumepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa mchezo wa ufunguzi wa mashindano haya ambapo timu yetu ya Taifa Stars, na ndio maana mnaona nimevaa jezi yao ya Taifa Stars, na naona baadhi yenu pia mmevaa jezi ya Taifa Stars. Timu ya Taifa Stars itacheza na timu ya taifa ya Burkina Faso, mchezo utakaochezwa siku ya Jumamosi tarehe 2 Agosti kuanzia saa 2 usiku katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na mgeni rasmi katika mchezo huo anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo nawahimiza na kuwahamasisha Watanzania wote tufurike siku ya tukio hilo kubwa. La kwanza ufunguzi wa mashindano ya CHAN, lakini baada ya hapo mechi ya ufunguzi ya timu yetu ikicheza na timu ya taifa ya Burkina Faso. Ndugu wanahabari, Tanzania imepata nafasi ya kuandaa mchezo wa ufunguzi si kwa bahati mbaya, imetokana na hamasa kubwa ya michezo iliyopo nchini na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuboresha miundombinu ya michezo, lakini pia katika maandalizi mazuri kuelekea mashindano hayo. Na kama wote mnavyofahamu, Tanzania tumeweza kuingia katika aina 7 za mashindano yanayodhaminiwa au yanayosimamiwa na CAF. Kwa hiyo uwekezaji huo na hamasa hiyo ya Mheshimiwa Rais ndio imefanya Tanzania kuwa na vigezo vya kuweza kuwa mwenyeji wa ufunguzi wa mashindano ya CHAN, lakini pia kufanya mechi ya ufunguzi. Sisi ndio wenye kiwanja kikubwa kuliko nchi zote, lakini sisi ndio wenye uzoefu kuliko wenzetu wote katika kufanya mambo haya ya ufunguzi wa mechi kama hizi. Sasa ndugu wanahabari, nitoe taarifa kuhusu maandalizi yaliyofikiwa mpaka sasa ili Watanzania wajue ni kwa kiasi gani tuko tayari kwa mashindano haya. Kwanza, tumekamilisha malipo ya gharama za ada ya ushiriki na fedha za maandalizi. Mashindano haya ya CHAN na AFCON unapopewa lazima ulipe ada, na sisi malipo hayo ya ada tulishayalipa. Kenya wameshalipa, Uganda wameshalipa. Lakini pia tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha hiyo, lakini pia kwa kutoa fedha yote ya maandalizi ya timu ya taifa ambayo inaendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi zetu, lakini pia kwa ajili ya kamati ya kitaifa inayosimamia mashindano haya inaitwa LOC, yani Local Organizing Committee, ambayo iko chini ya mchezaji maarufu wa soka Leodegar Tenga. Pili, kufanikisha maandalizi ya viwanja vya mashindano na viwanja vya mazoezi Dar es Salaam na Zanzibar kwa asilimia 100. Kwa hiyo viwanja vyetu vyote vya mazoezi na viwanja vyote vitakavyotumika kwa mechi, yani uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja wa Amani, lakini vya mazoezi ina maana kiwanja cha General Isamuhyo, kiwanja cha Law School, kiwanja cha Gymkhana vimekamilika kwa asilimia 100 na tayari ukaguzi wa CAF umefanyika na wao wenyewe wameridhika. Tatu, ilikuwa ni kuandaa kamati za kitaifa za maandalizi ya mashindano hayo. Kamati hizo zimeundwa na zimeanza kufanya kazi. Kamati za usafiri, kamati za malazi, kamati zote zimekwishaundwa na zinafanya kazi. Lakini nne ni kuratibu maandalizi ya timu ya Taifa Stars. Timu imekwisha andaliwa na inaendelea na mazoezi na pia inaendelea na michezo ya majaribio kwa ajili ya mazoezi na inaendelea kujinoa. Lakini tano, kuwajengea uwezo wataalamu wetu watakaohusika na uratibu na usimamizi wa mashindano haya. Jambo hili limekwisha fanyika. Lakini nne, kuandaa mkakati wa hamasa wa kutangaza mashindano hayo, na moja ya mikakati hiyo ya hamasa ni huu mkutano wangu wa leo na nyinyi waandishi wa habari. Na saba ni kukamilisha maandalizi ya huduma muhimu za kijamii kama vile huduma za malazi, usafiri, hospitali kwa timu zote shiriki na viongozi wa CAF na wageni watakaokuja kushuhudia mashindano hayo. Mambo hayo yote yamekwisha kamilika, tunatoka katika mkao wa kuwapokea. Na nane ni kuhamasisha maandalizi muhimu kuelekea mechi ya ufunguzi. Aidha, Sekretariat ya CAF, yani shirika au fungamano la shirikisho la michezo Afrika, imekuwa ikifanya ukaguzi wa mara kwa mara kujiridhisha na maandalizi hayo, ambapo ukaguzi wa mwisho umefanywa na katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, yani CAF, Bwana Veron Mosengo-Omba tarehe 22 Julai mwaka huu, na amepita katika viwanja vya mazoezi vya Meja General Isamuhyo, shule ya sheria na Gymkhana na uwanja wa Benjamin Mkapa na kuridhishwa kwa 100% Kuwa Tanzania ipo tayari kwa mashindano hayo na mengine ya kimataifa. Watanzania tuna matumaini makubwa kwa wachezaji wetu wa timu ya Taifa Stars, lakini pia na benchi la ufundi la timu yetu ya Taifa Stars, hasa kwa vile juhudi kubwa zimefanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mwanamichezo nambari moja, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wachezaji wetu wako katika morali nzuri, siha nzuri, ari wanayo, na tuna hakika safari hii Tanzania itadhihirisha kwamba na yenyewe katika bara la Afrika ni mwamba wa soka. Kwa nitumie fursa hii kutoa wito kwa Watanzania kuchangamkia fursa mbalimbali za kibiashara na kiuchumi zinazoambatana na mashindano haya ikiwemo malazi, utalii, vyakula, usafirishaji na kadhalika. Aidha, niwaombe wapenzi na washabiki wa mpira wa miguu jijini Dar es Salaam na maeneo yote nchini kujitokeza kwa wingi wetu ili kuwapa hamasa vijana wetu kufanya vizuri ili kombe libaki Tanzania, kama kauli mbiu yetu ambayo tuliizindua pale Mbagala Zakhem inayosema linakuja, semeni nyumbani, linakuja, linakuja nyumbani. Na niwaambie Watanzania wote, wale walioko Morogoro, wale walioko Kilosa, wale walioko Dodoma, kwamba sasa wanaweza kuja na reli ya SGR wakawahi mechi ya mpira na mechi ikimalizika wakaondoka tena kurudi. Kwa hiyo SGR itawasaidia sana wale ndugu zangu wa Morogoro. Kuna treni ya saa 3, kuna treni ya saa 10 kuja Dar es Salaam. Njooni na treni ya saa 3, njooni na treni ya saa 10 Dar es Salaam, muone mechi, na baada ya hapo mtaondoka na treni ya usiku kurudi tena Morogoro, na kesho tena mtakuja kuona mechi nyingine. Vivyo hivyo kwa maeneo yote, yani kutoka hapa nenda Pugu, nenda Soga, nenda Ngerengere, nenda Morogoro, nenda Mkata, nenda Kilosa, nenda Kidete, nenda Gulwe, na baadaye Dodoma. Wote hao tunawakaribisha katika mechi hizi kuja kuziona, kwa sababu linakuja, linakuja nyumbani. Kipekee naomba niwashukuru sana waandishi wa habari pamoja na wamiliki wa vyombo vya habari kwa ushirikiano mkubwa mnaotoa kwa serikali na wadau wa soka katika kuhakikisha Watanzania wanapata taarifa kuhusu mashindano haya. Nawaomba muendelee kuwahamasisha Watanzania wapenzi na washabiki wa soka kujitokeza kwa wingi kuishangilia timu yetu ya Taifa Stars na kutumia fursa za mashindano haya kupata manufaa ya kiuchumi na kijamii. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha hamasa ya washabiki inakuwa juu kwenye mashindano haya kuliko wakati wote mwingine kabla. Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan amehakikisha viingilio vilivyopangwa kutumika kuingia uwanjani kuona mashindano hayo ni rafiki mno, ili kuwawezesha Watanzania wengi kuingia. Kiingilio cha chini kabisa cha mtu kuja kuona mechi ni shilingi 2,000. Shilingi 2,000. Buku ngapi? Mbili. Buku mbili. Baada ya hapo pia tutakuwa, hii ni kwa jukwaa la mzunguko. Jukwaa la mzunguko litakuwa kiingilio shilingi 2,000. Alafu tutakuwa na kiingilio cha shilingi 5,000 kwa VIP B, 5,000 kwa VIP B na 10,000 kwa VIP A. Kwa mtaona idadi kubwa ya wachezaji wetu na Watanzania wa kawaida sasa wana kiingilio ambacho ni kiingilio nafuu kwa maamuzi ya makusudi kabisa ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anasema mashindano haya ni ya Watanzania wa kawaida. Ndio maana tumeweka kiingilio cha shilingi 2,000 ili kuwawezesha Watanzania wengi wa kawaida waje waone mashindano haya, kwa sababu mashindano haya ni yao. Kwa kuelekea mashindano hayo pia kutakuwa na burudani mbalimbali za kukaribisha mashindano kwa siku mbili mfululizo. Kwa kabla ya mechi yenyewe na ufunguzi tarehe 2, tutakuwa na matukio mengine kwa siku mbili mfululizo. Kwanza tutakuwa na tamasha kubwa sana la Singeli ambalo tumeliita Chan Singeli Festival. Chan Singeli Festival itakaloleta burudani katika kusherehesha mashindano ya CHAN 2024. Kwa niwakaribishe wote na mtatangaziwa utaratibu utakavyokuwa kwenye Chan Singeli Festival. Kama nilivyokwisha eleza, Singeli imekuwa sasa ni mziki wa kimataifa, umeshakwenda nje duniani kote na umepata umaarufu, na sisi katika kuhamasisha CHAN hii, kuionyesha dunia Na kuionyesha Afrika kwamba pamoja na michezo tunakwenda na burudani. Ndio maana tumeamua kuwa na CHAN Singeli Festival. Kwa kabla ya kumaliza taarifa yangu kwenu, naomba niutangazie umma wa Tanzania kuwa katika kuchagiza hamasa kwa timu yetu ya taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi ya donge nono la fedha za Kitanzania shilingi bilioni, sio milioni, bilioni, yani mabii, bilioni 1 kwa vijana wetu wa Taifa Stars iwapo watafanikiwa kutoa ubingwa wa mashindano haya ya CHAN 2024. Mcheza kwao, mcheza kwao, na yeye ameamua kuwatuza wakifikia na naamini watafikia kutwaa kombe hili shilingi bilioni 1 kwa ndio itakuwa zawadi yao kwao. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana, na ni matumaini yetu kuwa vijana wetu watalipambania taifa letu kwa jasho na damu na kupeperusha vyema bendera ya nchi yetu. Tunawatakia kila la heri na Watanzania wote tupo pamoja nao kwa sala na dua. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars, Mungu ibariki Afrika. Kombe la pamoja la CHAN 2024 linakuja nyumbani, na niwaambie tu baadaye leo tutatoa QR code, maana nimeambiwa siku hizi nyinyi mnakwenda na mambo ya kisasa. Nilikuwa nawaambia wenzenu, sisi tulipoanza waandishi wa habari hata hizi kamera hizi hazikuwa nyingi hivi, sisi ilikuwa notebook na kalamu. Sasa nyinyi siku hizi mna simu mna nini, ndio maana nimeshangaa hapa pote pamejaa. Kwa hiyo nimeambiwa uandishi wa habari wa siku hizi utakwenda na nini, QR code. Kwa hiyo baada hapa au msimbo papo. Kwa hiyo tutahakikisha tunawapa hiyo QR code au msimbo papo ambayo itakuwa na taarifa mbalimbali kwa wageni, na QR code hiyo au msimbo papo utakuwa na taarifa za hoteli, uwekezaji na usafiri. Kwa hiyo kombe la pamoja la CHAN 2024 ambalo wenyeji wake ni Jamhuri ya Kenya, Jamhuri ya Uganda na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakuja nyumbani, na sisi Tanzania hatujaingia katika mashindano haya kuwa wasindikizaji. Tumeingia katika mashindano haya tukijua tutakuwa washindi, lakini pia tutawadhihirishia tarehe 2 ni jinsi gani Tanzania inao uwezo mkubwa wa kuandaa ufunguzi wa mashindano haya. Kwa hiyo nawashukuruni sana na katika hii QR code pia tutaweka maeneo ya starehe, biashara na maeneo ya kwenda kuona mambo mbalimbali. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa kuja kwenu, nawashukuruni sana kwa kushiriki katika shughuli hii ili muweze kuwapasha Watanzania na kuambia tayari sasa tuko tayari kabisa, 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 tuko tayari.
Ule tuko. Tupige na mimi huko. Tupige na mimi. Jamani, hatuendi kupiga uwanjani kwa sababu kule nyasi tunataka tusiletee shida kidogo.
Namna mtazamaji, kama unaweza kujionea.